Of course guys, King of Maudaku, the one and two, lakini pia msanuaji kama msanuaji, ishu ambayo inaendelea kumtafuna kaka yetu Harmonize ni kwanza ukimya wake mara baada ya haya yote yaliyotokea nchini Tanzania. Mashabiki wamelalama, wamelaumu, wametukana na of course unaendelea kuzungumza kwamba Harmonize ni kama ameingiwa na kiburi na jeuri mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu na kutotaka kutoa salamu za pole kwa heshima, lakini pia na kwa wito zaidi ama kwa ujumbe mrefu kama ulivyofanywa na wasanii mbalimbali. Lakini cha ajabu, issue inayoendelea kwa hivi sasa, Harmonize bwana ameingia kwenye penzi jipya na Rosie de Armou, na kama kawaida yake silaha yake nzito ni kutumia pesa kwa lengo la kupata mapenzi. Harmonize kwa hivi sasa ameweza kufanya maamuzi kama aliwahi kuyafanya kwa Poshy Queen, Kajala, lakini pia na maex wake wote ambao tayari alipata nafasi ya kudate nao. Huwezi ukaamini bwana, Rosie de Armou kwa hivi sasa na yeye anamiliki Range New Model aina tena plate number E ambayo imeweza kutolewa rasmi kabisa na kadi anayo mwenyewe, lakini yote kwa yote pesa imetoka kwa Chidadi Chibaba Harmonize kama Harmonize, na ndo hicho imekuwa sababu ya msingi ya mashabiki kuona kwamba wasanii wamekuwa kama na tabia ya kupuuza, kwa sababu sio Harmonize peke yake, lakini the same pia kwa Diamond ambaye amekuwa sasa hivi akijikita kwenye kupromote ngoma zake, lakini pia na kuwakilisha lifestyle yake ya maisha anayoishi, ilhali Watanzania lakini pia na asilimia kubwa ya wananchi wameumizwa kwa haya yote yaliyoendelea na wapo kwenye hali lakini pia na tanzia ya muda kidogo ambayo ilikuwa haihitaji wasanii kuweza kujientertain wala kupromote ngoma zao. Lakini issue ya Harmonize kumpa gari dada yetu Rosie de Armou iko verified na ni issue ambayo iko rasmi kabisa, wapo kwenye penzi, licha kwamba dada huyu alisha kukataa kwamba alimkataa Harmonize mara baada ya kumtongoza. So that's all.